Azam Football Club inatoa taarifa kwamba imefikia makubaliano ya pande mbili ya kuachana na kocha mkuu Abdihamid Moallin na msaidizi wake Omary Nasser kuanzia leo Jumatatu ya Agosti 29 mwaka 2022. Klabu inatoa shukrani za dhati kwa makocha hawa ambao wameitumikia kwa mwaka wote huu tangu walipopewa majukumu haya Januari mwaka huu. Lakini Moallin alikuja hapa 2021 kama mkurugenzi wa ufundi na baadaye kukaimu nafasi ya kocha baada ya kocha mkuu aliyokuwepo kuondoka, na baadaye Januari kuthibitishwa rasmi kama kocha mkuu, ambapo alisaini mkataba pamoja na Omary Nasser na kuitumikia klabu hii kwa weledi mkubwa, kwa kujitoa na nidhamu ya hali ya juu. Lakini hakuna kisicho na mwisho, na kwa sasa majukumu yao yanakuwa yamefikia mwisho, lakini wataendelea kubaki kama sehemu ya idara ya ufundi ya club katika nafasi ambazo zitatangazwa hapo baadaye. Kwa sasa timu itakuwa chini ya Daniel Cadena ambaye ni kocha wa makipa, raia wa Hispania mwenye leseni ya juu kabisa ya ukocha, leseni ya UEFA Pro License na leseni ambayo inatoa ruhusa kwa kocha kufundisha timu yoyote duniani katika ligi yoyote na kwenye mashindano yoyote. Tunaamini kwamba Cadena ataendeleza kazi nzuri ambayo ilifanywa na watangulizi wake hadi pale klabu itakapotafuta kocha mwingine na yeye kurudishwa kwenye majukumu yake ya msingi ambayo ni kocha wa makipa.